Kwa jina langu naitwa Florence Frederick Kweyunga. Nimo kwenye mradi wa mfuko wa TASAF. Nakaa kijiji Kangabusharo, kata Karabagaine. Umri wangu ni miaka 46. Kazi zangu ninazozifanya ni kutembeza dagaa pamoja na samaki. Mradi wangu wa dagaa ninatoa Nyamkazi, bei haina kanuni. Kwa leo unaweza ukachukua ndoo moja kwa 35,000, kesho ukaenda ukakuta zimepanda kwa 45,000. Na kipato unaweza ukatoa shilingi 2,500 au ikizidi ni shilingi 4,000. Kwenye matumizi unaweza ukatumia angalau ukabakiza shilingi 1,000. Na kazi hizo si za kila siku, naifanya kwa wiki siku 3. Samaki mtaji wake unaanzia shilingi 60,000. Na hizo samaki zinaonekana kwa mbale mwezi. Kwenye giza hakuna samaki. Na kipato cha samaki angalau kidogo ni 8,000, 5,000 angalau. Na hizo samaki naitoa Kemondo. Ndio biashara yangu ilivyo. Tofauti na hiyo biashara ni kulima. Ninalima, nina migomba, viazi vitamu, miogo. Msimu wa maharage ukiingia tunapanda maharage, alafu na mahindi. Mifugo niliyokuwa nayo nilikuwa na nguruwe mbili, lakini bahati mbaya nguruwe wakaugua nikawauza. Nilipowauza hao nguruwe wawili, ndio nimeleta tripu moja ya mawe hiyo pale, mbuzi hao wawili. Alafu nina mbuzi. Mbuzi ninazo mbuzi, nilikuwa na mbuzi tatu, lakini dume limeenda kupanda. Kwa hiyo sasa hivi kwenye zizi kuna mbuzi wawili. Dume limeenda kwenye kupanda. Pamoja na kuku wawili wa jike au kuku wawili wa jike niliwanunua kwenye pesa ya TASAF ya juzi waliotupa. Ndio mradi nilionao kutokana na mfuko wa TASAF. Katika maisha yetu mimi na mke wangu Flavia Ferdinand tumebahatika kupata watoto wanne, wa kiume watatu, wa kike mmoja. Sasa hivi wa kiume wa kwanza amemaliza chuo, alikuwa anasomea chuo kikuu Dar es Salaam, kwa hiyo amemaliza. Wa pili, mtoto wa kiume wa pili huyo alipomaliza form 4 alijiendeleza kwenye shughuli ndogo ndogo za ujenzi. Sasa hivi yupo anaendelea kusoma kidogo kidogo, angalau aone kama atapata cheti. Watatu wa kiume alimaliza form 4. Sasa hivi anajishughulisha na kazi, anajifunza kazi za uchomeleaji, yani uchomaji wa vyuma, yani welding. Alafu wanne msichana yuko darasa la 5 sasa hivi. Na hapo hapo TASAF hasa naishukuru sana, ilinisaidia kwa kijana wangu wa tatu. Pesa niliyoipata kwa kweli ilinisaidia, niliitunza, nilipata shilingi 84,000, na hiyo fedha ikasafirisha mtoto wangu mpaka Shinyanga kwenda kujiunga kwenye chuo kidogo kidogo cha uchomeleaji, yani welding. Na sasa hivi ndipo alipo.